Mwaka 1918 kijana Eikichi Suzuki wa Japani aliununua mdoli huu na kumpa mdogo wake Kikuko. Alimpatia kama zawadi tu. Kikuko aliupenda sana mdoli huu na akawa analala nao, na vile vile alikuwa akicheza nao kama ilivyo kawaida ya watoto wengi. Lakini siku chache baada ya kupewa mdoli huu, aliugua homa kali ya siku moja na kwa bahati mbaya akafa. Familia ya mtoto huyu waliuhifadhi mdoli huu ndani ya chumba alichokuwa akilala mtoto wao na kuupa jina la marehemu mtoto wao Kikuko. Na ilikuwa kila wakifanya ibada kumwombea mtoto huyu marehemu, walikuwa wakiuombea pia mdoli huu. Siku moja waligundua kitu kisicho cha kawaida, kwani nywele za mdoli huu zilikuwa zinaota na baadaye kuwa ndefu kabisa kama zinavyokuwa nywele za binadamu. Walichukua hii kama ishara kuwa mdoli huu ulikuwa umeingiwa na roho ya kishetani ama roho ya mzimu wa marehemu mtoto wao. Mwaka 1938 familia iliamua kuuhama mji wa Hokkaido. Walikubaliana kuwa mdoli huu ubaki katika mji huu, wakaukabidhi kwa watawala wa hekalu la Mannenji na wakawaeleza kila kitu kilichotokea kuhusu mdoli huu. Tangu hapo mdoli huo upo katika hekalu hili. Watu mara nyingi huja kujionea nywele zake hizo zinazokuwa. Roho hii ya kishetani haipo katika mdoli huu pekee, bali pia ipo katika sehemu nyingi nchini humo. Na hii ilipelekea mdoli huu kubadilishwa jina na kuuita Okiku. Roho hii ya Okiku ipo pia katika kisima kimoja huko Himeji. Usiku husikia mtu akidumbukia kisimani huku akilia. Ni hatari kupita kisimani hapo. Roho ya Okiku ipo hapo pia. Kwa sasa mdoli huu una nywele ndefu zinazofika chini kabisa. Labda zitakuwa ndefu zaidi, lakini viongozi wa hapo huhakikisha wanazipunguza kila wakati. Hilo ni jambo la hatari sana kulifanya kwa mdoli huo. Lakini mmoja wa viongozi alianza kuzikata nywele hizo baada ya kusema ameota ndoto ya mdoli huu ukimtaka afanye hivyo. Hakuna mtu aliyewahi kusema kwa nini nywele za mdoli huu zinaota na kuongezeka. Uchunguzi wa kisayansi ulibainika kuwa nywele zake ni za mtoto wa binadamu. Bado hakuna ushahidi wowote juu ya hilo. Ukiukaribia sana na ukauangalia, mdomo wake unapanuka na kuwa wazi. Unaweza kuona meno yake yanayokuwa pia.